Hawa hata kiwaambia hapa tuseme hii, anainuka kiumbe mwingine pale anasema hapa tuseme ho. Paki nashindwa kuelewa mwalimu wa kwaya ni yupi. Hawa viumbe ni shida. Ukisema tujifunze stepu, tupeleke mguu mbele nyuma, tufanye hivi, unasikia ha, huku sasa ni kuvunja na miguu, huku sasa ni kuvunja na miguu. Unasema haya jamani, basi tuimbe tumesimama. He, he, he. Kwaya gani hatuwezi kupiga hata stepu? Kwaya gani? Yaani stepu hataki, kusimama hataki. Yaani kuna viumbe ni shida. Waulize walimu wanavyoteseka. Wanasema Jumapili tunavaa zile sare zetu za blue, sijui na nini, tunavaa nyeupe, sijui na kitu gani. Anakuja kiumbe mwingine anasema, "Mimi nimenunua gauni jipya juzi tu, litaonekana wapi?" Anakuja na gauni lake, hajavaa sare. Mnamuuliza kwa nini hujavaa sare? Anasema mimi sare sare kama wanafunzi mimi sipendi. Yaani anataka aonyeshe kigauni chake, aonyeshe kisuruali chake, aonyeshe kitisheti chake kimeandikwa New York. Kwa hiyo kufundisha viumbe hawa kwenye kwaya ni majanga. Wengine hata ukimwambia shusha sauti, mimi nishushe. Si ndio tumekuja kwenye mazoezi tunashusha na sauti zinapanda, tuna balansi. Sasa kwenye wimbo huu umeimba ya juu sana, hebu shusha. Mimi ndio iko juu. Kwa hiyo wote wameimba vizuri kasoro mimi iko juu. Anazira kuimba, yule anaenda kukaa, hataki kuonywa, hataki kurekebishwa, hataki kukosolewa. Yaani hawa viumbe ni majanga. Mnaoimba kwaya makanisani mwenu, punga mikono. Mwalimu wako anaisomaje namba? Kiumbe anayeitwa mwanadamu ni majanga. Nini unaimba na wewe kwaya? Ubarikiwe sana. Kuna wengine wananionea wivu, hey, amempa hela. Njoo na wewe useme hapa. Na sio tu kusema, useme vieleweke. Kwani Biblia inasemaje? Wa madhabahuni hula vya wapi? Sasa havijanifuata madhabahuni. Sasa vimekosea. Na Biblia inasema kila mtu hula kwa jasho lake. Uone kitambaa hiki kinafuta jasho. We kama husapoti unipi chochote, ni ubairi tu. Na hata ukiwa mbairi usifikiri nitapunguza mawe, yataendelea kuruka. Haleluya. Kiumbe kinaitwa mwanadamu ni majanga. Si unakumbuka nilikwambia juzi hapa, wamekichorea michoro barabarani, hapa nenda 50, kiumbe kinaenda 120. Wanamwambia hapa kuna kivuko, yeye ndio fyu. Watu wanakoswa koswa hapo. Kiumbe hiki ni shida, tabu. Angalia, nimesema hapa wakati naanza, watu wanavyolaumu maendeleo, tunataka barabara za lami, lele. Mwambie kulipa kodi sasa huyo kiumbe anavyokwepa. Paka wengine madukani wana vitabu feki, wanatoa risiti feki, na wengine ni Wakristo kabisa, wanatoa marisiti feki kwenye maduka yao, wanakwepa kulipa kodi. Alafu wako kanisani, baba, umesema kwenye maandiko yako tuheshimu serikali, imewekwa na Mungu. Mwizi mkubwa. Mwangalie jirani yako, unavyomuona hana duka huyu. Muulize, umekuwa mwaminifu kulipa kodi? Unataka upitishe vitu vyako vifike dukani vikiwa kwenye lami ambayo hutaki kutoa kodi. Amen. Wangapi ni waaminifu kutoa kodi? Na ukinyoosha kwa uongo ufe hapo hapo. Wangapi ni waaminifu? Wengine wanasema sasa alikuwa anahubiri vizuri, anaharibu hapo, anaharibu hapo. Hayo mambo ya Kaisari amwachie Kaisari. Wewe, hayo sio mambo ya Kaisari, ni ya Magufuli. Magufuli anayetujengea majengo, anayetujengea barabara, anayetujengea mazahanati, anayetujengea mashule, vyote hivi sio kwa ajili yake, ni kwa ajili yetu.